Nyumbani kwa sura yako. Wanaweza wakakukata mapanga lakini ukawa sio wewe. Kuna watu wanakula vitu vyako nyumbani kwa sura yako, wanaibeba sura yako, wanakula vitu vyako nyumbani.
Bila mimi kujua.
Wewe hujui kama wewe unakuita mchawi,
Hilo huwa wanatamka wakati, huwa wanatamka wakati mimi sio mchawi.
eh? Kwa hiyo wanajua kwamba sio mchawi, lakini wamemtumia yeye kula watoto wake, wamekula vitu vyake vyote. Naona na machozi mengi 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 mengi, huku nalia watoto, huku nalia vitu vinakwisha, huku kuna watu wanaendelea kula kwa kutumia sura yako.
Mungu wangu,
Kilemile, hata kama wewe utajitetea namna gani, walishaichukua sura yako zamani, na wewe wanakwambia ndio unaokula watoto wako, wanakwambia unakula vitu vyako. Yaani wako watu wanakula vitu vya huyu mzee kwa kuvaa sura yake. Labda nichukue mfano. Umeshawahi kuona unakula mali yako kwa sura yako? Bwana Yesu asifiwe. Yaani iko hivi, umefanya kazi, umepewa mshahara, ule mshahara unatakiwa wewe ule ule mshahara mwenyewe, si ndio eh? Kwa hiyo akitokea mtu mwingine anakula ule mshahara kinyume na wewe kwa jina lako, huyo tapeli, si ndio jamani? Huyu baba wanakula vitu vyake ambavyo havitakiwi kuliwa kwa sura yake,
Mungu wangu, nifanyeje sasa? Nisaidie mtumishi wa Bwana, nisaidie mtumishi wa Mungu, ili hayo yote yasitokee kwangu tena, iwe mwisho.
na wanakula, yani unasemaje?
Ni babu yangu. Ni babu yangu. Hayo
Eh?
unayosema baba yote ni ya kweli.
Njoo hapa. Yeye anajua huyu baba watakula vitu vyake vyote vitaisha, watakula vyote vitaisha, lakini ni yani wamemvaa yeye. Hata ukienda kwa mganga leo utamuona huyu mzee ndiye anayeambiwa anakula vitu vyake.
Wanamuita mchawi. Mpaka watoto wake wanamuita mchawi.
Watoto wake yeye.
Watoto zake aliowazaa yeye wanamuita mchawi.
Shetani kwa huyu mzee amemweza 98%.
Kweli kabisa.
Kamweza 98% kwa sababu wanaoliwa ni wenye akili na wenye nafasi.
Kwa kweli ni kweli kabisa. Ni kweli mtumishi. Mjomba dasi tumezika juzi.
Alikuwa ni
Dasi Mbalali.
Dasi wa Mbalali,
Amebakiwa na watoto watatu. Kati ya watoto 12.
kati ya watoto 12
Tatu. Tunazika kila mwaka.
kila mwaka.
Yes, anazika watoto.
Na Dasi ninaona walimvaa kuanzia kiunoni mpaka miguuni.
Ndio, alikuwa na tatizo la miguu.
Hey!
Alikuwa anaumwa miguu.
Naona kuna watu walikaa miguuni wakawa wanamvuta kuelekea kaburini.
Kweli. Kabisa.
Na hivi yuko pale pale Mbarali, yuko pale pale maeneo ya nyumbani, yuko pale pale nyumbani. Wameshamkata ulimi. Wako watu wanakula vitu vya kwako, na wewe umekaa tu unasubiri kuzikwa vizuri na mtu mmoja.
Sogea sana, sogea huko.
Kutoka meneja mpaka kwenda kuwa msukule. Dasi ni katibu tawala, na kilichoendelea kumponza Mr. Kilemile ni kuzunguka sasa kwa waganga kutafuta majibu. Yaani amezunguka kwa waganga kuona kwa nini watoto wanaliwa. Wako watu wanakula watoto. Wako watu maisha yako wameyafanya kuwa yao. Na asilimia naona alifungwa kuanzia chini kwenda juu. Fikiria, shetani kakufunga alafu unakwenda kufia kwa mganga wa kienyeji. Wale ni mapatna wachawi. Mama anataka kusema nini kwa ajili ya ni nani yako? Ni nani yako huyu?
Huyu ni babangu mzazi,
Mzazi. Ni baba mzazi?
ndio mimi mtoto wake wa pili kuzaliwa. Tulikuwa watoto 12, tumebaki watatu.
Eh?
Tulikuwa 12, tumebaki watatu. Na mdogo wangu mwingine ni anafanya kazi hapo nani halmashauri ya jiji hapo. Ni mkuu wa idara ya mifugo.
Kwa idara ya mifugo. Mnaweza mkanitia, naye naona kuna kifo cha ghafla. Naye naona kifo cha ghafla.
Haongei na baba yake, anamuita mchawi.
Aongei na baba. Ninamhitaji mumlete. Naona kifo cha ghafla naye. Mtabaki wawili. Alafu mtakao baki naona kifo kingine kitawauma sana. Lakini kuna watu watashangilia sana.
Nitajitahidi kumtafuta.
Kifika mwambie nabii anataka nusuru maisha yako na watoto wako. Vifo vya kutatanisha nyumbani kwenu vimekuwa vingi sana.
Ipi? Ile.
Mpe maiki baba.
Kwa kweli sasa roho yangu imekwisha kuwa dhaifu kabisa kusikia haya yote. Nifanye nini? Naomba nabii unisaidie kwa hili.
Mungu anataka kunusuru waliobaki.
Uniokolee hawa pamoja na mimi mwenyewe, kwa sababu tuko katika hatari. Naomba msaada wako kwa nguvu ya Mungu aliyekupa wewe. Naomba uniombee Mungu huyu aweze kuninusuru mimi Amen.
Huyu mzee sio mchawi. Kama kuna vitu alitushika ilikuwa tudogo sana. Kama, lakini sio mchawi. Hajawahi kuwa mchawi. Na amekuwa akijiuliza kwa nini wananiita mchawi. Wamemvaa. Hata huyu mtoto naye inaonekana kala yeye, lakini sio yeye aliyekula. Na tutamwambia Mungu, waliokula watoto wa huyu mzee Kilemile wawatapike.
Yesu, asante Yesu. Asante Yesu. Yesu. Na Mungu.
Na namba zinazokufa ni wale watu ambao wana mishahara na kipato.
Tena wana mishahara mikubwa na nimesomesha sana, wana masters wawili, wana masters, wengine wawili degree, wengine wote ni form 4. Wote hao wamepungua, watoto wamekwisha 9, wamebaki watatu tu kama alivyosema binti yangu. Na ndiyo maana leo nimekuja hapa ili niombe msaada wa kunusuru hawa waliobaki
Msaada tuta hawa waliobaki.
pamoja na mimi. Naomba sana msaada.
Sikiliza, Mungu amekusikia na nabii pia amekusikia na kanisa limekusikia. Waliofanya mambo haya kwenye familia hii, najua watakuwa wananisikia, wataambiana, lakini watawatapika watoto 9. Na hata aliyefika mahala akala uchumi wako naye atautapika. Oh my God, my Lord, my Lord, my God, my Lord, my God, my Lord, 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 my Lord. Watatapika waliokula uchumi wako, waliokula watoto wako, waliokula vitu vyako, watavitapika. Sema yes. Sema yes. Kwa nini ule watoto wangu kwa sura yangu? Kwa nini ule mali zangu kwa sura yangu? Mimi naambiwa mchawi kwa ajili yako. Sikubali. Sikubali. Na wewe usikubali. Na wewe usikubali. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Saidieni mzee akakae.